Now I want you to understand the suffering ya mtakatifu inatokaga wapi, na nitaanza kwa Genesis chapter 1. The Bible says this, and God said, let us make man in our own image. Then we miss out on what he said. So that he will have dominion, akaeleza over several realms. One, tuumbe mwanadamu awe na utawala juu ya bahari ya samaki, ardhi ya wanyama na anga ya ndege. In those three areas, mwanadamu wa mwili aokoke asiokoke anaweza akatawala. Are we together? Mwanadamu wa mwili aokoke asiokoke anaweza akatawala. You don't need God, you don't need salvation, you don't need, yani you can rule those three by mastering principles za kukaa kwa maji bila kuzama, utatawala huko, unaweza tajirishwa na samaki wa baharini. Are you together? Hii dunia ya kawaida hii, you can live simply by mastering human power, nguvu za mwanadamu. Vile mwanadamu anaweza akajua kufanya mambo katika ulimwengu wa mwili na pia aweze kusubdue wanyama. Ndio huwa tunapewa uwezo wa kusubdue kondoo na ng'ombe na kuku na mbuzi, wanageuka chakula na wanageuka biashara. Huo ni uwezo tumepewa wa kutawala kwa hiyo dimension, which is not given to believers, it is given to humanity. Anybody created by God can rule the sea, can rule the earth, and can rule the physical, tutaita aje hii sasa? Si space hii mnaita aje? Hii anga ya ndege hii. That is why si lazima uokoke ndio uunde chopa ya kupaa. Na hakuna mtu atakuitisha kitu, atakuitisha baptism card ndio uingie kwa ndege upae, si ni kweli? Now, katika hizo nyanja zote tatu mwanadamu wa kawaida anaweza tawala. However, there are other realms that are not under the control ya mwanadamu, but mwanadamu anaweza ingia. Sasa hapa ndio wengine wanaanza kuachwa. Na sitaki uachwe, nataka tu tuende na wewe uelewe mateso inatokaga wapi. All these things I want you to understand. Kushindana kwetu sisi, especially sisi ambao tushaokoka Kennedy, vita yenye utaanza kukutana nao kwa maisha. Paulo anatueleza waziwazi tu, I wonder why it has not been taught clearly. Vita utaanza kupigana nayo hata sana sana si hii vita physical ya number 1, 2 na 3. Nani amekosana na samaki hapa? Nani ako na vita hapa na umbwa? Kuna mtu ako na vita hapa na ndege wa angani? Kuna mtu hapa amekosana na samaki asubuhi? Ng'ombe? Ndege? Kwa hiyo vita yenu haiko kwa physical. That is simply what it means. Kushindana kwenu hakuko kwa hizi dimensions zenu tatu. Vita yenu kubwa iko kwa these other dimensions which believers don't even know. These three dimensions ziko wapi? Soma. These other dimensions. Soma in English. Wachana Kiswahili. Soma in English, it's easier. Kiswahili inatafsiri mpaka inatoa maana. Soma in English. Ephesians 6:12.
For our struggle is not against flesh and blood,
Our struggle is not against flesh and blood.
but against rulers,
We are struggling against what? Rulers,
against authorities, against the powers of this dark world,
and authorities, and the powers of what? So andika hapo number 5, the kingdom of darkness. The kingdom of darkness. Today you will understand how these things work. They are ni mambo tofauti tofauti sana. Tumesema these three levels za kwanza ni za wanadamu wote. Wameokoka ama hawajaokoka. You can thrive in those three areas by mastering principles, with or without God. You can excel in business with or without God. You can marry and be married. You can do Do anything within those three realms, because by virtue of your being created in the image of God, the power is in you to rule those three areas. Let us make man in our image and let them rule. We limit them to three areas. Watawale baharini, ardhini na angani. Praise God. Lakini wasitawale kuzimu, wasitawale ulimwengu wa giza, na wasitawale mbingu ya maroho chafu. But sasa the fact that wasitawale haimaanishi wasitawaliwe ama wasiingie. Kuna maujanja mingi sana ya kuingia in all those realms, and then you become a super person. You begin to kutawala wanadamu wa kawaida kwa sababu you can access what they can't. Now this is why I have taught these things, because this is a deliverance session. Na ukijiachilia mambo imekutesa 50 years, 40 years, 20 years, 10 years, itaisha. Because the entrance of the word of God brings light. All right? It brings light. Ulikuwa kwa giza juu uelewi jambo, when light comes upon you, utaelewa and you can rescue your life even without a pastor. That's why the Bible says they will know the truth and the truth will set them free. There are things you know, ukishajua unaweza kuyashinda even with your own prayers. Now, nimewaambia level 1 mpaka 3 inakuwaga ni accessible to anyone. Uokoke usiokoke, unaweza endesha gari. Uokoke usiokoke, unaweza kula chochote unataka. You don't need salvation for you to be able to excel in these three areas. Tumepatana? Now, if, kuja hapa baba, if, look at me now, you have written enough. If I have a problem with you and we have equal power, all of us can dominate these three areas. Kile nafanya unaweza fanya. So nitakushinda aje na nashindana na wewe? Look at my people. Ikiwa kitu mimi naweza tawala ni kwa maji, nikukuringia na samaki si utaringa na zako. Nikikuringia na ng'ombe si utaringa na zako. Nikishika ndege si utapanda ushike. So mwanadamu katika kutaka kumshinda mwenzake huanza kutafuta access ya utawala wa 4 mpaka wa 7. Daniel akitaka kutawala akiwa Babylon alitumia ile alifunzwa kwao. Akaambiwa ukifunga Mungu huongea. Na kweli alipofunga Mungu wake alitumana. Lakini anafunga akiwa territory fulani ambayo pale mambo ya Mungu hayajakubalika. Walikuwa wanaabudu mfalme wao. Mnakumbuka Nebukadneza akitengeneza kinyago kiinamiwe na miungu ya Dagoni. Sasa wakati malaika wake anashuka kumjibu, anakuja anakuta katika anga ya giza na utawala wa rohoni haezi penya. That's another territory, another domain that was totally strange to Daniel. He even didn't know it exists. Alishtuka tu kurealize unaweza omba na ujibiwe na usipokee. Now, I want most of you ministries hapa zimekufa. People here, you're struggling in life just because these interactions in the spirit for you, they are still strange. If you know the things I'm teaching you today, utazishinda hata bila deliverance ya kugaragarua. But pale inahitaji kugaragara, wewe kubali tu. Praise God. So huyu wa kwanza, si yeye ndio sijasema ukae chini. Si yeye aliomba, si anangojea majibu. Kile ajui, kuna mwingine hapa naye ameenda kuomba, lakini kule ameenda kuomba si mbinguni. Kile atapewa cha kumsaidia ijibiwe kinakutana na kile umepewa. Gabrieli akakutana na pepo za pasia, akalimwa.
Neno linasema I was detained there. God had answered, but I was detained there for 21 days. Detained meaning what? I was overpowered. Na akakiri akasema, actually hata saa hii ni kuponyoka, nimeponyoka. Nikaacha Mikaeli juu alikuja kunisaidia. Nimeacha akipigana, nikuje nikwambie ndio nirudi tusaidiane. Why? Hapa tuko hakuna madhabahu ya Mungu yoyote. You are the only person praying. Everyone else is worshiping other things. Ndio maana ukiwa kwa familia yenye inaabudu miungu, even if you are the only, even if you are a powerful intercessor, you are working against very difficult circumstances at home. Unamenyana na mambo mazito kwa boma. Malaika wako anakutana na upinzani mwingi sana kabla akufikie. Someone says God is all powerful. He is all powerful, but he created the domains. All the domains are his. Ni yeye ameumba, akaumba mpaka hiyo kuzimu. That is why the battle is very, very, very fierce. Wale watu mko hapa, na we prayed about this thing yesterday. Mzazi kwa kutojua ama wewe mwenyewe kwa kutojua, in the process ya kutafuta msaada, let's say ulikaa bila kazi ukaamua utafute msaada, ulikaa bila ndoa ukaamua utafute msaada. Ikiwa huo msaada haukuutafuta kwa Mungu, kule ulienda kutafuta msaada haikuishia hiyo siku ulienda hapo. You unlocked a dimension in life that you can't control, because you can only control three areas: